Story inasubiriwa barani Afrika ni kumng'oa National bingwa mtetezi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Karibu sana Mzaramo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Ramadhani hii, lakini wanasimba kwenye jambo letu hatuna uvivu. Wanasimba tumekusanyana, tumekuja kuwafata wenzetu wa Kibamba, tawi la Kibamba. Kivyovyote na wao tulivyoona mapokezi yao makubwa, kiukweli tunashukuru. Na kiukweli tunaangalia, tunauona ukubwa wa Simba unapokwenda. Lakini swala kubwa kubwa la baadhi ya wanasimba ni kukata tiketi kwenda uwanjani.
Kwa ajili ya kwenda kumuona Sasa mwenyewe tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20, 30.
Na kweli kwa umati huu mnaouona, nyota njema huonekana asubuhi.
Unanunua tiketi yako unaenda
Kwa hiyo na hakika kabisa jioni tutafanya mahesabu.
tunakosaje kumchinja Ali?
Simba tuna jambo letu, ndio maana unaona sisi lengo letu kabisa.
Tunalia tuna shida na nusu fainali.
Al Ahly ametuzoea sana. Ametuzoea sana.
Ladies,
Na siku zote ukicheka sana na kima basi unavua mabua. Kwa hiyo hatuwezi kucheka tena na kima.
mwanaume wa maana kabisa hawezi kuhongo tiketi,
Ndio maana unaona na ufalme wa Al Ahly havunji timu yoyote ile. Kila mtu atakayocheza naye ataadhirika. Ndio maana umeona watu wengine walimtaka, lakini mwisho wa siku akasema hatukuamua.
ununua tiketi.
Ile inakuwa kama ngedere. Sisi unayotuona, ndio maana unaiona hii jezi.
Kuingizwa bure uwanjani naam, ni kuhongwa, na
Hii jezi unaiona Simba
Simba dhidi ya
haiwezi kuwa tabia
Al Ahly.
Al Hilal quarter final
ya mwanaume, na
Kota huku
African Football League.
haiwezi kuwa tabia ya mwanamke
sasa unakata. Kwa hiyo hawa
Au kuna kata.
shupavu anayependa kinyongo.
tunao, kama tulivyovunja ufalme wa Zamalek na ufalme wa Al Ahly tunauvunja sisi. Na sisi siku nyingine ni tarehe 29.
Watangazia jamii.
Wana Simba wana hali, wana moyo wa kila kitu, wanaamini kwamba Simba tunaenda kumnyoa Al Ahly, kwa sababu wakati ule tumekuja kweli, Mungu ametujalia, tumeongoza sisi 2-1, lakini akachomoa.
Tulia anaipenda Hatujazoea bure sisi, wamezoea vya bure, sisi tunanunua.
Tukaenda kwake, Mungu akatujalia tukapata goli, lakini kwenye dakika ya 80 akapata goli.
Nasema hivi, mwanamume wa maana kabisa shupavu rijali hawezi kutegemea kuingizwa uwanjani kwa tiketi ya kuhongwa.
Asingepata tulikuwa tumemuondoa kwenye mashindano makubwa ya African Football League. Umeona? Lakini alipotutoa sisi umemuona alipoelekea wapi. Kwa hiyo sasa hivi Simba sasa ni wakati wa kufanya makubwa kuliko watu wanavyotarajia. Baadhi ya watu wanaweza kusema sijui striker hakuna, sijui nini, lakini Simba ndio timu pekee iliyofunga magoli mengi wakati huu.
Wameendaje vya bure? Na sio wanaume tu, mwanamke wa kisasa, mwanamke shupavu, mwanamke jasiri hawezi kuingia uwanjani kwa tiketi ya bure.
Wako Mamelodi, wako Al Ahly, hakuna timu iliyomfunga mtu 6-0. Sisi wale wamekuja mechi wanaitaka, je, lakini amekuja amepata mechi ya kisasi na tumempiga. Akaja Mwarabu kweli wa idadi hapa kapa 2-0.
Ambao ni mashabiki wasiotambua thamani ya klabu, hao ni mashabiki waoga, hao ni mashabiki wa timu isiyokuwa na watu wa dhati.
Na hapo almanusura nyingi nyingi tumekosa. Ujue Simba ukicheza naye kuna ugonjwa ambao unatakiwa sasa ule upone, na kwa Mbenchika wallahi wa billahi utapona.
Simba Sports Club, somesha hawa huku, na ndiyo maana tunasisitizana, kila mtu anunue tiketi yake.
Ule ugonjwa wa kupata nafasi 20 kufunga nafasi 4 au nafasi tumepata 15 kufunga nafasi 2, ule ugonjwa sasa unapotea. Sasa hivi kila mshambuliaji pale mbele Mamelodi na Al Ahly.
Inakushindaje shilingi 5,000 wewe?
Kwa hiyo manake unaamini kwamba mkimalizana na National Al mnakuwa hakuna mtu kuwazuia.
Tukishamaliza huyo tunammaliza, sio useme tukimalizana, huyo ni tunammaliza. Kwa hiyo tutakapomaliza Al Ahly, basi hao wengine tutakaokamata tunajipigia tu. Na wa sasa hivi unavyowaona kwetu sisi tunawaweza Al Ahly. Tumecheza naye miezi 4 5 nyuma hapa, umeona kwenye mashindano ya hela nyingi kuliko haya, kama sikosei, wewe unajua hilo, umeona kilichotokea. Kwa hiyo ina maana tumekwenda kwa kali.
Ndugu zanguni wanasimba, hakuna kitu cha fahari kama kupigania timu.
Sasa hivi unamuona Mamelodi na Al Ahly, na hata huyu Mamelodi ni wa kawaida tu. Sema kwa wale waliokutana nao waoga, wazee wa kushikilia bomba, ndio hicho.
Unajihisi kama wewe ni mmiliki wa hicho kitu.
Kwa sababu huyo Mamelodi si wamekutana na TP Mazembe, kafa kwa TP Mazembe, kaenda kule mapema kapata penalti, ndio ile ile.
Kwa hiyo kutoa 5,000 yako kununua tiketi, na wewe ni mmiliki wa Simba Sports Club.
Lakini kwa kuwa hawa wenzetu ilikuwa na target yao waende kwenye makundi, huku kwingine tena ndo Mungu sio Saleh Mabijapa, ndo wameingia.
Na mimi niwasisitize ndugu zangu wanasimba, msije mkakubali kuingizwa bure uwanjani.
Lakini walikuwa target yao makundi ambayo hawajaingia siku chungu mzima. Ndio maana sasa hivi unaona Simba wakiwa na nani, wakiambiwa tufanyeni uzalendo wanafurahi.
Hiyo sio tabia ya wanasimba.
Uzalendo kauli ya waziri wakafurahi.
Hakuna kitu.
Lakini wana Simba hawataki hayo.
Kwa hiyo tupambane, tunapambana maisha ni magumu, tunapambana, lakini inapokuja swala la mapenzi, inapokuja swala la timu yako, mwanasimba kubali kuumia kwa maslahi ya Simba yako.
Niwe muwazi kabisa. Wana Simba hawataki hayo. Na hawataki hayo kwa nini? Kinachoumiza, unajua kuna kitu akiongea Jimmy Kindoki unamwachia Meida mshabiki, kaongea Mzaramo mshabiki. Lakini akija kuingia kiongozi kuja kuweka roho ya korosho, kuchukia wenzako maendeleo yake, alafu baadaye anatokea kiongozi wa nchi anasema tuwe na uzalendo wakati yule hajaomba radhi, ili wana Simba tuwasapoti wenzetu.
Kwa hiyo ndugu zangu wanakibamba, mambo sio mengi, hakikisha unanunua tiketi yako na kwenda uwanjani, na ili kuwa na ukatili mzuri, hakikisha mnaondoka kipamoja hapa tawiani, mnakwenda uwanjani.
Wallahi na mimi nitakuwa wa kwanza kuhamasisha. Tunamtaka Engineer Hersi ajitokeze mbele, aombe radhi kwa viongozi wetu, aombe radhi kwa mashabiki wa Simba. La kwanza.
Ya mechi mnarudi kwa pamoja, mnakuja kupambana hapa getini.
Alivaa jezi ya Orlando Pirates wakati tunacheza nao. Lakini cha kushangaza na kujiajabisha, aliongea video call na wale wachezaji waliokuwa wake Fiston Abdulrazaki na Tuisila Kisinda.
Haijalishi wewe ni mwanachama wa tawi hili, haijalishi upo karibu na tawi hili, lakini tawini hapa Wekundu wa Kibamba tumeandaa utaratibu wa pamoja wa wanakibamba wote kuondoka kwa pamoja kwa magari yetu binafsi kwenda Benjamin Mkapa na kurudi pamoja.
Wale wachezaji walikuwa wanatusi wachezaji wetu, wanasema wachezaji hawajitambui, watakuwa hawajui hata namba yao. Nyie wote waandishi mliona. Kwa hiyo ili serikali wakae tujenge haya, si hujamuwahi kumuona Try Again sijui Mangungu akaja akafanya mambo kama yale.
Usiende peke yako kama unaenda sokoni, njoo hapa tawini tuje tuondoke pamoja.
Amedhihaka wachezaji wetu, matusi, wachezaji hawajitambui, hawajielewi, video call.
Haijalishi ni mwanachama ama sio mwanachama.
Na nyie wachambuzi mmekaa mumuoji, kwa nini kafanya vile?
Mwenyekiti na katibu, hakikisheni mnakaribisha watu wote, tuondoke kwa pamoja, turudi kwa pamoja.
Kwa hiyo ili wana Simba tuweke uzalendo kwenye nchi. Unajua mama anaweka hela nyingi sana na ana support sana, anataka maendeleo.
Tukirejea hapa tunapambana, kila mtu anaendelea na shughuli zake.
Unajua kama yeye angemtoa yule Mamelodi na nini, alafu mwisho wa siku tukachangana za dunia, unaona Simba na Yanga wanacheza fainali club bingwa, ingekuwa sawa.
Kwa hiyo ni jukumu letu kutoa matangazo kwa wanakibamba wote ya kwamba safari ya kwenda Benjamin Mkapa inaratibiwa kwa ukumbi wa Kibamba.
Hii ndio viongozi wetu wa nchi wanataka kuona haya.
Tunaondoka pamoja, tunarudi pamoja, na hiyo ndio misingi ya falsafa ya Simba nguvu moja.
Rais wa TFF Wallace Karia hili analihitaji, lakini sasa hatuwezi kwenda, kuna wengine bado wana kinyongo, lazima wasafunie mia, na ili kinyongo chetu kiishe, kiongozi Engineer Hersi anatakiwa kutoka mbele aombe radhi kwa mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba.
Ndugu zanguni wana Kibamba na ndugu zanguni wana Simba, hii mechi sisi tunaitaka vibaya mno, na hii mechi sisi kila tukiiangalia tunamuona Simba anakwenda nusu fainali.
Unajua safari ndefu, sie wana Simba tunafanya, wao unawaona wanakuwa na wasiwasi. Si umeona? Mimi najuaga kiingilio bure ni rede tu.
Al Ahly tumeshamzoea sana, na tusipomtoa safari hii atatuzoea.
Ukiwaona wadada pale wanacheza rede bure, wamechungulia wakaangalia wakaona do mechi za tatu watu watakubali kuja kukabwa kabali, hata kuja mtu.
Kwa hiyo ni wakati wa kumtoa Al Ahly, na insha Allah kwa maandalizi tuliyofanya na wanasimba wote kwa mshikamano tuliokuwa nao, Al Ahly atatupa kichwa kibaya Benjamin Mkapa.
Tufanyanye ngoma iwe ya msakanuni, kiingilio miguu yako. Ukija pale unaingia ndani unaangalia mpira. Ndio walichokifanya, lakini walishachungulia, wamechungulia wakaona kwa saa tatu, kwa kuwa Simba kubwa, Simba kubwa, na tunaamini jeshi la polisi linafanya kazi vizuri kupitia OCS Chang'ombe, ISP Mudi.
Kwa mujibu Ijumaa tarehe
Unaona pale hamna watu wanaokimbizwa na mapanga na nini, ulinzi unaimarika. Basi wana Simba watajaa. Na wana Simba kama unavyoona, naamini upo kwenye mtandao, matawi yote ya mikoani unayoona yanakuja. Simba burudani Arusha wanakuja, Mashine tatu Iringa wanakuja, umeona. Lakini surprise kubwa kabisa, mashabiki wetu wa Oman wanakuja na ndege, wanakodi ndege ya kukodi kutoka Oman. Wanakuja wote wakiongozwa na Twalibu Hilali alokuwa kocha wa zamani, wanakuja. Lakini bila kumsahau ndugu yangu Sultani Omar bin Jabir yuko hapo Oman, naye kaniambia Mzaramo nipo. Sultani Omar bin Jabir yupo, lakini bila kumsahau kakaangu Salimu Abdalla Mara yupo, Zaidi Sefu Al-Hapi yupo. Hao ndio viongozi wa kuongoza ile. Lakini tukija Uingereza kina Pilatus wote wanakuja,
Maana yake ni kwamba
Yani haachwi mtu. Kwa hiyo ina maana Zanzibar kuna boti mbili tayari, kina Jabu Hamisi Engineer washakodi.
Afrika hatuna kasoro hata mmoja, hatuna majeraha hata mmoja, hakuna hata mmoja ambaye anaumwa mafua.
Matawi yetu ya Zanzibar inakuja na boti mbili za Azam mbili. Kwa hiyo ina maana ukubwa wa Simba, wewe mwana Simba uliokuwa hapa
Na cha kufurahisha zaidi, amerekea
Kwa nini unakaa nyumbani?
unakosaje?
tuti kati ya
Au sio?
Ukiwaangalia wenzetu matawi yao wao labda Yanga kutoka huko Mpiji, sijui Magore, sijui kutoka wapi kule, ndo matawi yao Chanika wapi.
kamati.
Lakini sisi watu wanatoka nje ya nchi huko. Watu wanatoka nje ya nchi. Canada jana usiku naongea na Francis Big Boss, anakaa mji mmoja Canada unaitwa New Brunswick Mountain Town.
Wacha wewe.
Kaniambia nakuja na familia yangu Mzaramo. Platinum nshakata.
Sasa
Kwa hiyo ina maana tunachokwenda Simba tunaonyesha ukubwa wa Simba. Hawezi Mtanzania akakosa kuja hapa, yuko Dar es Salaam hivi hivi, watu wa mikoani. Wewe unaona Mwanza kule unawaona.
wa kutosha.
Wote wanakuja hapa. Kwa hiyo ina maana niwaambie tu wana Simba tukate tiketi.
Malizia, malizia, malizia.
Tukate tiketi kwa wingi ila hali tu tukamuue Al Ahly. Al Ahly huyu tuna deni naye, ili tumfute hapa kwenye jezi yetu lazima tumalizane naye. Ufalme wa mdogo wake Zamalek tumeumaliza sisi, sasa hivi kawa mfu, na Al Ahly tutamuua awe mfu.